اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم أول نفس بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. وقال سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسبه. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapenzi watukufu, na wahusieni na nikiihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema, hakika mwenye mafanikio ya kweli ni yule mwenye kumcha Allah. Baada Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliofanikiwa kikweli kweli ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya majambo yako utakavyoyafanya, ikikosekana takwa mbele ya Allah, haya mambo yote yanakuwa habaa manthura, hamna chochote. Ukafanya kwa ajili ya uanania, yani kwamba mimi, uanania haupo katika Uislamu. Uanania ndiyo uliomponza Firauni, alisema ana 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 rabbukumul a'la, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah subhanahu wa ta'ala mara kwanza alisema ana rabbukumul a'la, Allah akamsamehe, akampelekea Mtume Musa, bado msimamo wake akasema vile vile ana rabbukumul a'la. Allah akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, tukayachukua mazungumzo yake ya mwanzo na ya mwisho, kisha tukamwangamiza. Uliomponza Firauni ni uanania, yani ni mimi, pasina mimi, ili lazima nilipate mimi, nikilikosa mimi basi akipata mwingine basi tayari ghela. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tuko katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama khutubatuna al-yawm, hutuba yetu siku ya leo tutazungumzia mambo matano kama Allah atatuwafikia kuyamaliza yote. Mambo matano hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kila mmoja ayatumie mambo matano kabla mambo matano hayajamfika. Mimi na wewe tunatakiwa tuyatumie mambo matano, na tukifanikiwa kwenye mambo matano hayo basi sisi tumefanikiwa kikweli kweli, na tukifeli kwenye mambo matano hayo basi jue tumefeli kikweli kweli. Tena kufeli kwenyewe si tu tumefeli duniani, tumefeli mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ightanimu khamsa kabla al-khams, yatumilie mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Yani katika maisha yako jipambe vizuri, yatumie mambo matano kabla mambo matano hayajafanyaje, hayajakufika. Ina maana kwamba yakikufika mambo matano utakuwa umeyakosa mambo mangapi? Mambo matano. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuliona hilo akasema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shababaka kabla haramika, utumilie ujana wako katika kumwabudu Allah kabla hujawa mzee. Yaani nguvu zako zielekeze katika kumwabudu Allah. Shekhe, pa kutoa toa kweli kweli kwa ajili ya Allah. Kama una lengo la kumsimamia mtoto wako aifahamu dini, una nguvu zako, msimamie kikweli kweli. Ukishakuwa mzee, mtoto anakudanganya tu. Umefika madrasa, umefika, tumesoma leo kadha kadha, kudanganya tu. Ah, basi inshallah. Kumbe ana miezi karibia mitatu madrasa hajafanyaje? Hajaenda. Au sivyo ndugu zangu? Haya, wewe mwenyewe pia umri wako, ukiwa kijana una uwezo wa kusimama kwenye kiamu laili hata kwa rakaa zikiwa 50. Lakini ukiwa mtu mzima utasema jamani, tunaomba kiti, au sivyo? Kwenye tarawih tunaona wazee wanakaa kwenye viti. Tukiacha tarawih, kwenye sala hii ya hii sala tano hii, watu wanakaa kwenye viti au wanakaa chini kwa kutekeleza swala. Miguu ishakataa, mgongo ushakataa. Kwa ajili hiyo Mtume kwa kulijua hilo akasema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Jambo la kwanza, shababaka kabla haramika, ujana wako tumie vizuri kabla hujawa mzee. Sisi tunasema mimi bana nitakapokuwa mtu mzima huko ndo nitaanza ibada. Sasa hivi wacha nile ujana. Sasa hivi ngoja kwanza niponde tu ujana. Nitakapokuwa mtu mzima huko na mimi ndo nitaenda msikitini, najua tamaa tamaa tena vitu vitu hivi sinavyo. Mtume anatuambiaje? Hapana, tumia ujana wako kabla hujawa mzee. Hivi jamani, ushafika umri wa miaka 80 ndio unakumbuka kuoa. Hivi kuna matarajio ya kupata mtoto kweli? Miaka 80 au 85 kwa 90. Ndio maana Mtume sallallahu kwa kulijua hilo, hata Uislamu ulipambaniwa na vijana. Umri wetu sisi tuliokuwa nao ni umri ambao wa kuupeleka Uislamu mbele. Tukiwa kunaona tuna mapungufu katika dini, katika nyumba ya Allah, whatever, sehemu yoyote ile, kijana atakiwa simame mstari wa mbele. Leo kijana una uwezo ukapita hapa, ukapita pale, ukapita kule, kuhamasisha jamani, pale msikitini tunafundisha Qur'ani, wanafunzi hamna kadha, wewe. Lakini mtu mzima akipita nyumba mbili tatu kashachoka. Kwa ajili hiyo maneno ya Mtume sallama yana falsafa kubwa sana, shababaka kabla haramika. Sehemu ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa faraghaka kabla shughlika, yani ukiwa na muda kabla hujakuwa mashughuli, basi ule muda wako ule utumilie kwa ajili ya mambo aidha ya kidunia yako, aidha ya kutafuta akhera, lakini kipindi ukiwa una nafasi. Tofahamiana ndugu zangu, tukiwa tuna nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayuwasema alwaqtu kasaif. No, mshairi anasema alwaqtu kasaif fa in lam taqtauhu yaqtauka, yani wakati ulivyo kama unavyoona upanga, yani wewe ukiacha kuukata wewe ukaa wakati utakukata wewe, au sivyo jamani? Weka tu pale kijiweni, poroja tu, Simba Yanga, sijui kidudu gani hii kidudu gani. Yani unavyouona mshale wa saa namna unavyoenda na umri wako ndivyo unavyokwenda hivyo hivyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayosema wa faraghaka kabla shughulika, ukiwa na nafasi amka sana usiku, muabudie Mola wako, fanya sana qiyamul laili, mche Mola wako, Soma sana Qur'ani, tafuta sehemu inapofundishwa maneno ya Allah, nenda kajifundishe walau sura mbili tatu. Nguvu unazo, nafasi unayo. Itafikia wakati kuna watu watakuja watakubeba. Utafikia wakati kuna watu watakuja watakulisha. Utafikia wakati kuna watu watakuvisha. Inawezekana ukabakia tuna sauti tushe, na inawezekana sauti yenyewe pia usiipate. Kuna sehemu panawasha hapo, hata kujikuna huwezi. Unawashwa mgongoni hapo, kujikuna mwenye kutoa mkono hapa kupeleka hapa huwezi, mpaka mtu aje amwambie hapo mgongoni pananiwasha hapo, hebu nikune. Wakati ushakuwa sio wa kwako tena. Wa faragha kabla shughulika, ukiwa na time, kama unakusudia, una mpango wa kutafuta kiwanja, una nguvu, tafuta sasa hivi. Mfanya biashara fanya ukiwa una wakati. Kumwabudu Allah mwabudu ukiwa una wakati. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tutumie mambo matano kabla mambo matano hayajatufanyeje, hayajatufika. We wakati unao, basi ifanye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda mbele. Usiwe wewe ndio sababu ya kuirudisha dini ya Allah nyuma. Watu wanapanga namna gani hapa tutapiga hatua, wewe unapanga mipango namna gani hapa tutaparudisha. Ndio yale mwanzo wa hutuba kabisa nimetangulia kusema, uanania ulimponza Firauni mpaka leo ukitaja jina lake unasema laanatullahi alaihi, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake Firauni, kwa sababu alileta ule uanania, mimi. Akina Firauni walisema mimi, akina Abu Jahali walisema mimi, akina Namrudhi walisema mimi. Maishilio yao wote sheria Jahannam. Abu Jahali kipindi alipopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume, Abu Jahali akasema da, yani mji wa Maka mzima ndo kaja kupewa utume kitoto hiki, ndo kaja kupewa utume huyu lofa. Yani mtu mwenyewe hana utajiri wa aina yoyote, ndo utume kweli? Kama ungekuwa ni haki, kwa nini usingetufikia sisi mabwana wakubwa ambao tuna uwezo wa hali ya juu, tuna mali, tuna kila kitu? Utume kapewa mtu maskini kabisa, hana lolote, hana chochote. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Saidina Umar anaenda kumtembelea Mtume wa Allah, anafika nyumbani kwake, eti akiba yake ya ngano eti nusu kilo ndo akiba ya ngano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwenyewe mbona maskini hivi, anapewaje vitu vikubwa kama hivi? Wakaanza kuingiwa na ule anania, hasadi ikawachukua. Kwa nini apewe huyu tunyimwe sisi? Ndio mipango ya Allah. Na kwenye visa hivi watukufu wa Islamu, unatakiwa tujifundishe mambo mengi na mambo makubwa. Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala akimpa fulani, muombe dua, na wewe mwambie Allah, na mimi nipe kama lile. Yeye ana kibanda, basi muombe dua, na mwambie Allah, fulani umemruzuku kibanda, na mimi nipe. Fulani umempa pikipiki, na mimi ya Rabbi, na mimi nipe. Sio kumhusudu shekhe muda wote wamsemea tu yule, namwombea tu siku moja apate mzinga tu afe tu basi. Baada ya kuona kwamba fulani kapewa, hasadi inamwingia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhasadu yaakulu alhasanati kama yaakulu an-naru alhatab. Hasadi inakula mema kana kwamba vile moto unavyokula kuni. Hasadi. Siku moja bwana mmoja, mtu mwenye hasadi huyu, alikuwa akifanya kazi kwa tajiri mmoja, fanya kazi kwa muda mrefu sana. Tajiri siku hiyo akasema, bana leo, akamwita yule bwana. Kumbe yule bwana shekhe ana hasadi mpaka inabeba kwenye mfuko hadi watu waiona. Unajua kuna mtu mwingine ana hasadi, akikutazama tunajua kwamba huyu ni hasidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo, tusiwe katika watu hao. Sasa yule bwana siku hiyo, yule tajiri anasema, bwana wewe, mimi kila utakachokitaka wewe mwenzako nitampa mara mbili ya wewe. Kwa mfano wewe ukitaka gari, basi wazako mimi nitawapa magari mawili. Ukitaka gorofa, wazako mimi nitawapa gorofa mbili. Ukitaka nyumba, wazako, ukitaka laki, hivyo hivyo. Kumbe yule Alikuwa katika kumwangalia huyu ni mtu wa sampuli gani, lengo lake kwamba mjue huyu mtu ni mtu mzuri au si mtu mzuri. Kwamba bana, wewe hapo ukitaka 100,000 wazio wote mimi nitawapa 200,000. Ukitaka wewe 200,000 mimi wazio wote nitawapa 400,000. Yaani kila nitakachokupa wewe kimoja wenzako nitawapa viwili viwili. Sasa fikiria unasemaje, mchague unataka nini? Yule mwamba kabidi ainamishe macho chini, akafikiria, akasema bana, mimi naomba nitoe jicho moja. Inna lillahi. Akamwambia mimi nitoe jicho moja bosi. He? Unasema mimi nitoe jicho moja ili wenzangu wapate kutolewa mangapi? Umemwona hasidi hapo mipango mizito shekhe. Yaani mimi nitoe jicho moja mwenzangu ili mtoe mawili, na maana yeye atabaki na jicho moja anaona, wenzake watabaki hawana. Huyo shehe ndo hasidi shekhe. Sasa Mwenyezi Mungu atuhifadhi na husuda. Unaweza ukalianzisha jambo la kheri zuri tu. Hasa hata sisi Waislamu, sisi tunaona wako tuliokuwa mijini shekhe. Mtu anaanzisha jambo zuri tu, madrasa yaenda, anafundisha watoto, anasoma Qur'ani. Sembuse katokea mfadhili tu hapa na pale, anavyoona ile juhudi yake anavyoifanya, bwana wewe sikiliza bwana, mfanya kazi kubwa sana hapa, basi kipikipiki hichi kikusaidie. Wewe unakwenda madrasa, muda ule hauna madrasa, kaa kijiweni utafuta 200. Kosa hilo shekhe, hilo ni kosa. Atajuta hata hiyo pikipiki, bora asingefanyaje? Yule sina anasaidia saidia pale msikitini, ile hela ile si kama kapewa tu. Ina wasiwasi ile kapiga tu msikitini, tunaochanga 200 200 yetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na husda. Hasa kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, yatumie mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Jambo la kwanza, ujana wako kabla hujawa mzee, na jambo la pili, muda wako wa nafasi kabla hujakuwa mashughuli. Kuna muda wewe unaweza ukaja kushughulishwa, hata ibada utaiona nzito, hata kusali kule utaona napoteza muda shekhe, wateja washapangana hivi zaidi ya 100, wao wanataka huduma kwako wewe, alafu wewe bwage manyanga chini uende msikitini kwanza ukamsujudie Mola. Ndio ile unajiwekea kimswala chako hapo hapo shekhe, unapiga chapchapu, unarudi kuja kuendelea na majambo. Umekosa muda. Kama kusoma soma shekhe, tuliokuwepo hapa sote 80% nafikiri tuna familia. Uongo kweli? Tunaweza kukaa darasani masaa matatu sasa hivi? Uwezo kukaa darasani masaa matatu, uwezo huo tunao? Kwa sababu gani hatuna? Kwa sababu ya muda hatunao. Sisi na vijana asubuhi wanarudi saa 6. Masaa zaidi ya matano yote wanayatumia wakiwa wapi? Wakiwa darasani. Sisi hapa tulipo nusu saa tu sheni nyingi. Hii hotuba yenyewe tu hapa sasa, mbona ongea sana shewi, mbona malizi tu hotuba yenyewe, mbona ndefu? Na simu hapa zinatekenya zimekuwa silence mfukoni shekhe, unasema da hizo zinaingia sio ndo hizo, ndo yule bwana aloniahidi hela kutoka kwenye hotuba, shida, simu inaita tu, huyu bwana amalizi, muda hatunao. Ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa faraghaka kabla shughulika, muda wako unaopata nafasi utumie kwa ajili ya kuandaa majambo yako. Na jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika yale mambo matano, anasema wasihatuka kabla sakamika, yani na uzima wako utakapokuwa na uzima, kabla sakamika, kabla hujawa mgonjwa wewe. Mwabudie Allah kisawasawa ndugu yangu, acha husuda, acha sihiri. Allah anaahidi adhabu nzito sana kwa masahir. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, hakika wale ambao wamepewa kitabu, Mayahudi hawa, naam, na washirikina, fi nari jahannama khalidina fiha abada, watakaa katika moto wa jahannamu milele. Na kule Allah anatuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mtu aende na balaa lingine tu mbele ya Mungu she. Ukienda na uchawi na usihiri, wallahi utakaa katika moto wa jahannamu milele, hutoki.
Allah anasema walan tajida lahu waliyan nasira, hatopata hata ule mtu wa kumtetea. Bora uende tuna dhambi zingine, si umefanya hiki umefanya kile, Allah atakuangalia, anaweza kukusamehe. Man katala nafsan bighairi nafsin kaannama katala nasa jamia, mtu mwenye kuiondoa nafsi moja tu duniani shekhe, dhambi zake mbele ya Allah kana kwamba ameua watu wote duniani. Subhanallah. Unasemaje hiyo shekhe? Sasa unakwenda huyu siku ya kiyama anakudai, aliniua kwa dhuluma mimi huyu, kisha ulikuwa mpaka tu wa shamba bana, huyu nilikuwa namdai haki yangu shekhe, akaamua tu kwa kutokana na mdai ananiona kero, kama nitie ndani tu bure. Haya, huyu bwana nilifanya hivi, alinifanya kadha. Huyu siku ya kiyama utakwenda kujibu. Alhayatu dunya fatara basita, maisha ya dunia ni ya muda mfupi. Wanasema ishi utakavyoishi. Mtume Muhammad anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi, lakini wewe ni maiti, utakufa tu. Tukianza kuulizana mimi na wewe hapa, waasisi kabisa wa mwanzo kabisa wa mji hapa, tukianza kuwatafuta hapa hatuwapati. Uongo kweli? Uongo kweli? Wako wapi? Matu wamekufa, sio? Walioanzisha Kariakoo wako wapi? Ukienda na mijumba ile, kama leo Allah anawarudisha duniani, wanaweza wakazimia wakiuona ule mji ulivyo. Kariakoo ya makuti tulikuwa tunaiona kwenye video tu, ilikuwa makuti matupu. Uongo kweli wazee wangu? Kariakoo ilikuwa inabati, si makuti? Makuti eh? Walioianzisha wale Kariakoo, kitu kinachoitwa Kariakoo, wapo, wako akhera huko shehe. Kama walikuwa walifanya kheri, wanaitumikia kheri yao, na kama walikuwa walifanya shari, sasa hivi wapo kwenye kisago kizito, na haijulikani kiyama kitasimama lini. Na kikishasimama hicho kiyama chenyewe, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, miqdaruhu 50,000 sana, kisimamo cha siku ya kiyama kimekadiriwa itakuwa ni miaka 50,000. Subhanallah, miaka 50,000 wapo watu katika kisimamo, hukumu bado wapo. Ndio pale watu watatoka, watamfuata Nabii Adam, watamwambia ya Adam, anta abu bashar, wewe ndio baba wa watu wote dunia nzima. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah amekuumba kwa mkono wake. Wanafakha fihi min ruhihi, kisha akakupulizia roho wewe. Je, uyaoni haya yanayotufika? Kisimamo kimekuwa ni adhabu. Muombe Mungu wako wa kuhukumiwa kwenda jahanamu aende, wa kwenda peponi aende. Hatuwezi kusimama hapa. Ardhi unayoiona si ardhi hii ambayo unayoiona wewe. Ardhi itakuwa ni ya shaba, alafu lile jua litakuja litakaa urefu wa maili 500. Alafu lile jua toka lilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kule kumkali kunapowaka sana, Allah ameligeuzia huko, na kule ambako kwenye nafuu ndo tumegeuziwa sisi duniani. Siku ya kiyama Allah ataligeuza kule kutakuwa chini, alafu huku chini kutakuwa juu, alafu sisi sote tutakuwa peku, uchi wa mnyama, hakuna nguo hata kidogo. Alafu kila mmoja anaanza kuulizwa, we bwana, mbona ulidhulumu kipande cha mtu cha shamba? We bwana, mbona ulichukua pesa ya mtu kwa haramu? We bwana, mbona ulimroga fulani? We bwana, ulikuwa kuwaje? Alhayatu dunya fatara basita. Ikhwani, maisha ya dunia ni mafupi tu. Hata ukiwa mbabe kiasi gani shekhe, we ikifika 70, 60, 100, we haupo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tunapata historia fupi tu. Tulikuwa tuna rais sisi, mfano mfupi wa kujitolea ni mimi na wewe hapa Tanzania, au sivyo? Marais wangapi? Nyerere yupo? Hayupo Nyerere, sio? Ehe. Mzee Mwinyi yupo? Au watu nao kuelezea shekhe maisha yao juu kutembea urefu kutoka hapa mpaka pale, maishani kwao inawezekana hawajawahi. Akitoka kaikiwa mwamvuli, kiingia kwenye gari ya IC, mkutano wake akifanya yeye anakaa kivulini, nyinyi wengine ndo mnakaa juani. Sasa mheshimiwa atakaa juani unavyofikiri? Yupo mzee Mwinyi? Haya, mzee Mkapa yupo? Magufuli yupo? Wako wapi? Wameondoka, au sivyo? Ehe, mimi na wewe nani? Mtume Muhammad yupo? Kama ndo kiumbe alikuwa bora kubaki duniani angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, kwa ajili hiyo Tutumie nafasi zetu na wakati wetu katika kumwabudu Allah kabla hatujawa mashughuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie mimi na nyinyi yale tunayoyasikia tuweze kuyafanyia kazi. Kama muda utaendelea kuturuhusu, inshallah tutamalizia mambo mawili yaliyobaki katika hutuba yetu ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, usikum marrata thaniya wa usu nafsi bitaqwallah. Na wahusieni tena kwa mara ya pili na nikihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, hakika wale wenye kumcha Allah ndio waliofaulu. Hotuba yetu ya mwanzo tumezungumzia mambo kama ilivyoeleza Mtume alivyotueleza mambo matano tuyatumie kabla mambo matano hayajatufika. Tukapata kudondoa kunako mambo matatu, na tukasema katika hotuba yetu ya pili hii tuangalie mambo mawili na fina hotuba yetu itakuwa imekwisha. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, maisha ya dunia yalivyo hayana utoshelezo hata mara moja. Maisha ya dunia hayana nini? Hayana utoshelezo hata mara moja. Leo tukimwangalia kwa tajiri haraka haraka, tukitajiwa Tanzania, nani tajiri Tanzania? Utasema Bakhresa. Kwa haraka haraka tu, nani Mo, au sivyo? Ndio picha itakayokuja mbele yako. Japo wapo zaidi ya hao, tunawachukulia wale maarufu wenye kufahamika. Lakini ukweli wa mambo, hao tunaowaambia hizo harakati zao za kutafuta, hata mimi na wewe hatufui dafu. Si matajiri hao, lakini uo bize wao wa kutafuta, shehe, wako bize kupita maelezo. Sasa hii inaonyesha kwamba inathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba dunia huwa hatosheki mtu mpaka zile tani tu za mchanga na anazoenda kutosheka nazo khalas. Kwa ajili hiyo tufuate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema tutumie mambo matano kabla mambo matano hayajatufika. Tumezungumzia mambo matatu, tumebakiza mambo mawili. Na mambo mawili hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ghinaaka kabla faqarika. Ukiwa unacho tumia kwa ajili ya majambo yako, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya mipango yako, iwe ya dunia iwe ya akhera. Unacho panga haraka haraka. Una pesa unayo umepata, kama una mpango wa kununua nyumba nunua. Una mpango wa kununua kiwanja nunua. Usiseme ah, ngoja kwanza nisubiri. Mshanifahamu vizuri. Sadaka toa sana. Katika watu wanaishi maisha ya dhiki kwa sasa hivi, kwa upande wa sisi Waislamu wenye maisha magumu magumu kupita maelezo ni walimu wa madaris. Wallahi, walimu wa madaris wanaishi maisha magumu sana. Mimi mwenyewe ni mwalimu wa madrasa, najua ugumu wa madrasa. Inafika mpaka mwisho wa mwezi mzazi kama ajui vile anasomeshewa mtoto wake. Waislamu sisi tunafanya makusudi, sio kana kwamba labda tunaona kwamba labda hatuna uwezo. Makusudi. Hapa sasa hivi Waislamu sie tuliokuwepo hapa, inawezekana tuna watoto wetu shekhe wanasoma, ukimuuliza mmoja baada ya mwingine, mara ya mwisho kumpa mwalimu ile ada yake ilikuwa ni lini? Na wenda ada yenyewe saa nyingine ni shilingi 2000. Hapa hapa tuulizane tena, tuna watoto zetu sisi wanasoma nasari. Kuna mtu anayedaiwa miezi miwili nasari hapa, miezi miwili anadaiwa nasari, hajapeleka ada. Kuna mtu anayedaiwa hapa, anyoshe mkono juu. 3000 ya mwalimu nani anadaiwa hapa? Tunaona aibu tukunyosha hapa, lakini kwa hiyo mambo hatujapeleka. Mdharau moja kwa moja, wadharau. Yule bana kwa kuomba omba kila siku vikao tu.
Kila siku maana vikao hivi, wewe unafundisha kwa ajili ya Allah wewe si. Mimi nasema walimu wa madarasa, kama tupo hapa, fanyeni kazi ya Mungu. Muda mchache tu mtakuja kufurahia. Wazazi tutakwenda kuwashika kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu. Mwambie ya Rabbi, nilijitoa haki ya kujitoa, umri wangu, nguvu yangu, ili watoto hawa wasome, lakini wao walishindwa hata shilingi 50 tu mimi kunisaidia japo mafuta hata nyumbani au chumvi. Walishindwa hawa. Na sio kama walikuwa hawana. Waliwapeleka watoto nasari, walisoma kuanzia kidudu mpaka nasari anamaliza su miaka 3. Hakuwahi hapo kudaiwa hata shilingi 1000 ya bahati mbaya. Lakini kwenye kitabu chako walirundika, walirundika na wakanyekewa vibunge. Huyu kwa kila muda vikao tu huyu. Vikao. Subiri tu ufunge hayo macho ya kulia ugali na vitumbua. Utajua maana ya neno nini mwalimu wa madrasa na nini ni Qur'ani. Utajua tu. Wale wamba watakapokuja pale wawili wakikwambia kom, simama mzee, marabuka. Hakuna cha yeye. Pale ndipo utakapojua, si sehemu ya maskhara. Utajua nini umuhimu wa shehe, nini umuhimu wa imamu wa kumheshimu. Wewe kuta mtu anawasalisha miaka yote, basi huyo ndo anaongozwa kwa kusengenywa kwenye vilinge. Yule bwana, yule bwana nini? Mtume sallallahu anasema as-salatu miftahu ish aljanna, swala ndio ufunguo wa nini? Wa peponi. Anayetuongoza funguo ya peponi hapa ndio huyo huyo ndo tunaanza kumchukia namba moja. Anayetufundishia watoto wetu maneno ya Allah ndio huyo huyo tunaanza kumchukia. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, walimu wa madarasa, Allah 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 Allah. Hivi tulivyo tu hapa tukipanga tu mkakati, mpango mkakati hivi hivi sisi tuliokuwepo hapa, acha waliokuwa nje, tuko 20. We bwana we, kila ikifika mwisho wa mwezi shilingi 5,000. Watukufu wa Islamu, 5,000 mara 20 shilingi ngapi? 100,000. Hivi sisi natushinda 100,000 kumpa shekhe japo apate kibiriti na chumvi? Inatushinda kweli Waislamu 5,000 kwa mwezi? Basi jiwekee tu utaratibu tu kwamba bwana hatutaweza kuleta, basi tutakuwa tunaleta 200 200, au apatikane mmoja ana correct ile 200 200, akizipata kwamba bwana hii mtakuja kukosa watu hata kuwaweka kwenye mwanandani, tutazikwa na mateja. Huo ndio ukweli uliobaki, na yashatokea hayo. Likitoka tu dude linachukuliwa, unafika kule unafukia, shughuli imeisha, hakuna kuzikana. Nyie mnaofikiri Allah akishaondosha nini, hapa anaswali nani? Ni hawa watoto wenu ndio watakaokuja kuswali, na si hapa, tuna kwengine kokote kule. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Allah Allah, tuangalie walimu wa madrasa kwenye kiduka chako, kibiashara chako, tenga kishilingi 30,000 chako. Wallahi nawapieni katika mimbari hii ya Mtume, kama utakuwa na utaratibu wa kutoa japo 10,000 tu, 20 tu, wewe binafsi tu, hata kama mtoto wako hasomi, ukasema hii mimi ninamwezesha huyu shekhe kwa sababu anaisimamia dini ya Allah, wallahi hufilisiki katika mali yako, bali itaongezeka. Wa yurabbi sadakati, Allah na mtindo wa kuilea sadaka. Anaileaje? Anailea kwa mtindo huo. Kamwe hutaweza kufilisika, bali mali inayotolewa sadaka asili yake ni kuongezeka. Asubuhi malaika wawili wanaamka, mmoja ananadi anasema, ya Rabbi, mpe yule mwenye kutoa, mzidishie zaidi. Na malaika mwingine anakunadia anambia, ya Rabbi, huyu anatoka huyu, haribu mambo yake kama atafanya ubakhili. Hivi dua za malaika mnaziona kitu cha masahara? La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni, wa ghinaaka kabla faqarika, unacho kabla hujawa fakiri, toa kwa ajili ya Mungu, wezesha majambo kwa ajili ya akhira yako, kwa ajili ya kesho yako. Hiyo 200 unayoiona wewe unaiona kwamba umejenga kibanda chako, wajivunia nacho na biashara yako, hiyo sio yako, hiyo ni ya warithi wako. Tuliokopo hapa hakuna anayejua kesho yake. Wama tadri nafsum madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho inachuma nini. Wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui inaenda kufia ardhi gani. Sasa hamna anayejua kesho yake, hamna anayejua kesho kutwa yake. Kwa nini unakuwa bakhili kiasi hicho? Kwa nini unakuwa hasidi kiasi hicho? Kwa nini umroge mwenzako bila sababu wewe? Kwa nini? Na unajua wewe kesho yako, unaroga leo, kesho leo unaondoka. Utaenda kumweleza nini Allah wewe? Wewe unaweza kuhimili moto wa jahannam wewe?
Allah anasema ghiladhun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum, pindipo wale waja waliomkosea Allah watakaposongeshwa kama mifugo ya mbuzi kuelekezwa katika mashimo ya Jahannam, wale wasimamizi wa moto wa Jahannam watasema kuambia, alam yaatikum nadhir, hivyo huko duniani akuajieni mtu akuwatahadharisheni kwamba huku kuna moto? Watasema qalu bala qad jaana nadhirun, alitujia sisi muonyaji, fakadhabna, tukamkadhibisha, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema aliyekufa kafa bwana, la kesho la kesho bwana. Leo ndio maana tunajikuta tunakuja makundi kwa makundi huku. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watasongeshwa wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila jahannama zumara, hatta idha futihat abwabuha, mpaka ile milango ya moto wa jahannam itakapofunguliwa. Kisha wataambiwa jamani, alam yaatikum rusulun minkum yatlunakum liqaa yaumikum hadha, hivi hajawajieni mjumbe kuwasomeni majambo kuhusiana na siku ya leo? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wa ghinaaka kabla faqarika, unacho sheke toa, kama huna kaa kimya, usio endo fatani wa kuzuia, msipeleke pale, hamna kutoa pale, utakwenda kujibu. Wewe unazuia kwa sababu Allah amekupa neema ya pumzi na nguvu, labda saa ingine una ushawishi au unasikika, msimsaidie yule. La tusalunna yauma idhin anin naim, mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hicho Allah alichokupa, huo mdomo wa kuzungumzia na hicho kinywa ulichokipata. La tusalunna yauma idhin anin naim, he, ulitumia kwa jambo gani? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, yalikuwa ni mambo matano. Wa ghinaaka kabla faqarika, pindi pile unacho toa kwa ajili ya Allah, saidia waja wa Allah. Una uwezo wa kutengeneza sehemu shimo limechimbika, chukua kiroli kimoja cha mchanga, weka sadakatun jaria yako, Mwenyezi Mungu atakuhifadhia wewe. Na jambo la mwisho, na hutuba yetu inaishia hapa, muda umekwenda kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa hayataka kabla mautika, hiyo ndio pointi kubwa kuliko zote, na uhai wako kabla ya kufa kwako, yani utumie uhai wako kabla umauti hujakufanyaje, haujakufika. Usije kushughulishwa na kichwa kimoja cha mbuzi na nyanya zile sado moja, watu wakakaa wakasoma, alafu kule wewe ukasema ndo unaingia peponi. Ndugu yangu, watu wanasema sisi tuna msemo mmoja, Waarabu wa Pemba wanajuana kwa nini? Kuna msemo unasema wa Kiswahili, Waarabu wa Pemba wanajuana kwa nini? Kwa vilemba. Wewe tunaswali na wewe, tunafunga na wewe, mashallah, siku unaondoka duniani, hata tukikaa nyuma huku tukikusomea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, tukapiga dua yetu, tukapika na sadaka yetu. Uongo, kuna alama ulikuwa unayo wewe, ulikuwa unasujudu wewe, hii dua kidogo itakusaidia wewe. Huna swala, wewe huna funga, fitna wewe, kwenye kuroga wewe ndo namba moja, au sivyo? Watu hawaendelei maendeleo, wewe ndo kazi yako yani kwanza kuharibu haribu. Alafu eti haya, ukigombana na mtu wewe utajua kesho utafika, ufiki wewe utaona. Yaani wewe kitu kidogo unakimbilia ile nguvu yako ya kichawi Mungu aliyokupa, ndio unakimbilia kama vile ni mwarobaini wa kutesea wenzako. Alafu mbu umekufa, eti tunachukua eti kichwa cha ng'ombe tunakaa hapa eti la ilaha illa Allah peponi. Ah, come on. Sio kweli. Hiyo sio kweli. Kuna watu mpaka wanakufa shekhe. Siku moja kwa kumalizia, mzee mmoja, simtaji jina, naweza nikamtaja jina kumbe ni baba wa mtu hapa. Alikuwa mlevi. Sasa siku moja katika mazungumzo tumekaa, nikamwambia mzee, huu umri uliokuwa nao basi tena acha pombe. Unajua alijibu majibu gani? Wallahi alazim, sio ya kuhadithiwa, alijibu mbele yangu. Yule bwana mwenzie ana asili ya utani utani naye. Bana, kwa kweli utani tuweke pembeni, wewe mtani wangu kweli, lakini kuna kitu muhimu nataka nikwambie. Pombe tena wewe acha, huu umri ushakuwa mkubwa sana, zaidi ya 80 huko. Unajua alimjibu nini? Mimi siachi pombe na nataka siku ya kufa niwekee kichupa changu pale chini. Muislamu huyo shekhe.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.